Tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni changamoto ambayo haihitaji uharaka na haihitaji papara. Sasa wanaume wengi wanafanya kosa ambalo linawagharimu hapo mbeleni. Mwanaume baada ya kuona kwamba maumbile yanasimama kwa uregevu, anashindwa kulimudu tendo vizuri, ama baada ya kuambiwa na mwenzake kwamba hajamridhisha, wengi huwa wana panic na kuamua kutafuta boosters ambazo zitawapa matokeo ndani ya muda mfupi ili aweze kuonekana rijali. Hiko ni kitu ambacho unakosea kabisa, na unachotakiwa kujua ni kwamba changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume inatokana na tatizo la kiafya ambalo linakukabili. Tuchukulie mfano, wewe una changamoto ya pressure, una changamoto ya kisukari, una changamoto ya kuvimba kwa tezi dume, ama una changamoto ya maambukizi ya korodani pamoja na magonjwa mengine, alafu unatumia boosters ili uweze kuperform vizuri tendo la ndoa kumridhisha mwanamke wako. Unasahau kwamba unatakiwa kujali afya yako kwanza kabla ya kukimbilia uonekane lijali mbele ya huyo mwanamke. Sasa habari njema ni kwamba Antia_Afyaimara tunawasaidia wanaume kutibia changamoto ambazo zinaathiri mfumo wa uzazi na kupelekea mwanaume kupoteza nguvu za kiume. Huenda unatamani kuwa miongoni mwa wanaume ambao wamepata msaada na wameweza kurudisha urijali wao kama kawaida. Like na kushare video hii kwa wanaume wengine wapate taarifa, lakini pia waweze kuchukua hatua kuhudumia afya zao.